Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Barabara ya Morogoro kutokea Magomeni kuelekea Faya eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam imefungwa na hakuna magari yanayopita zaidi ya pikipiki na bajaji. Barabara hiyo imefungwa baada ya daraja la Jangwani kujaa maji na hivyo kuzuia magari kupita kwa urahisi. Zungumza na MCL Digital Mei 7, mkuu wa idara ya mawasiliano UDART Dennis Luganyo amesema kuwa hali ilivyo hawawezi kugundua kama magari yanaruhusiwa kupita mpaka pale taarifa itakapotoka kwa mamlaka husika na hivyo kuruhusu magari hayo kupita.
Tumia kipande cha huku na kipande cha pili kilichobaki. Kwa hali ilivyo sasa hivi mpaka mchana huu, kwa maji kwa kweli yamepungua na magari yanaweza kupita. Tunachosubiri sasa ni wenye mamlaka waliofunga njia kuweza kutoa kwa hedi na huduma ziendelee kama kawaida, kwa sababu sasa hivi bado wanaendelea kufanya tathmini, lakini kwa tathmini yetu sisi tunaona magari yetu yanaweza kupita bila shida sasa hivi, na wao wanamalizia kufanya tathmini yao ya jumla kuona kama magari yanaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo muda wote sasa hivi kuanzia mchana huu huduma zinaweza kurudi katika hali ya kawaida. Kuna mdhura kwamba kuhamisha depo ili ni swala la wadau wengi, kwa sababu UDART ni sehemu ya wadau wengi wa mradi huu. Kwa hiyo changamoto hii tunayo sasa kwa miaka mitatu iliyopita toka mradi huu umeanza. Hitaji hilo lipo linafanyia kazi kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa liko kwa mamlaka zinazohusika, na naamini lipo linafanyiwa kuona namna gani tunaondokana na madhara haya, kwa maana ya kupata depo tofauti na hii tuliyopo sasa hivi.
Kufungwa kwa barabara hiyo pia kumeleta fursa kwa waendesha vyombo vya usafiri ikiwemo pikipiki na bajaji.
Mungu amebadilisha siku. Leo nabeba binadamu, japo wanafunzi nabeba bure, wanafunzi waliozeeka sana, na wengine wanachangia 500 500 na wavusha. Tumeanza usiku wa saa 8 kwa wale waliokuwa na wahi kwenda Kariakoo, tulikuwa tunaendelea kufanya kazi ya kuvusha, na mpaka kulivyokucha bado ilikuwa ni kazi, kwa sababu bajaji ilikuwa haiwezi kuvuka hapa, maji yalikuwa yanaingia ndani. Kwa hiyo tulikuwepo hapa watu wa maguta na toroli, na mtu mmoja anaitwa Shetani pale alikuwa na toroli na sisi tulikuwa na guta. Kwa hiyo kazi imeenda vyema, wanafunzi wameenda shuleni bila gharama yoyote. Tumejitolea kwa kuwasaidia na wale ambao tulikuwa tuwezi kuwasaidia, watu wengine wamewasaidia. Kwa hiyo kifupi tu, sifurahii tunachokipata. Nasikitika ya kwamba kama leo hii ni barabara na maji yamejaa hivi, hili sio daraja, hii itakuja kuwa shida. Lakini shida yote inaletwa na kitu kimoja tu. Sio kwamba labda mvua imenyesha nyingi ndio maana maji yamekuja barabarani. Mto Msimbazi mchanga umepanda juu. Sio kwamba ule mchanga au ule mto uko vibaya sana, hapana. Sababu unaweza ukapata picha zamani, ule mto ulikuwa unapitisha maji vizuri na watu walikuwa wanaishi vizuri na maji yalikuwa yatokei juu. Sasa nini leo hii kimekuja kuwa sababu? Sio kwamba kuna kitu kimebadilika.
Subscribe MCL Digital.